TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Hii TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro
Africa TV2.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni mimi mtangazaji wako wa siku zote Mkojani bin Darweshi Tara Bush. Bado nipo maeneo mbalimbali, napiga stori katika vijiwe mbalimbali, maskani mbalimbali, tunaweza kuzungumza na wadau mbalimbali. Kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa. Africa TV imepita hapa, na ukizungumzia Africa TV ni vipindi mbalimbali vinavyohusiana na masuala yetu ya dini ya Kiislam. Assalamu alaikum maostazi.
Wa alaikum salam ustaz.
Wa barakatuh sheikh.
Bwana, hamna kiti hapa na mimi nikae tupate dawa kidogo hapa. Hebu lete kiti bwana. Lete kiti bwana.
Ile sheikh sichafuke bwana.
Lete kiti bwana, tukae hapa tupate dawa kidogo tupige story.
Au cha juu juu, nataka juu juu cha chini chini.
Ah, napenda cha chini chini mie.
Cha juu juu kipo kile pale.
Ah.
Kile cha juu juu akalio, nataka cha juu juu.
Kile ndo kizuri kile. Tupige pige story kidogo hapa.
Mkojani bwana.
Naam sheikh wangu.
Karibu bwana.
Mie bwana. Ndo mie mufti kabisa Alhabibi. Naam. Haya, tuanze sasa. Jamani, mie kwa majina naitwa Mkojani bin Darwish. Sheikh wangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Shomari Kimatu bwana.
Muhammad Shomari Kimato.
Kimatu.
Hapo unajishughulisha na nini?
Hapa sisi bwana tupo ofisini.
Hii ni ofisi ya nini?
Ofisi hapa anahitaji, anataka kununua nyumba, viwanja, mashamba, basi akija hapa anapata.
Ni madalali wote.
Madalali wote hapa.
Na Sheikh uko mbali, sogea kwa hapa mufti bwana.
Sheikh, kuna mizizi hapa. Ngoja kwanza.
Hapa na mizizi hapo nafika tu, maana mkono wangu mfupi na baba wewe unaitwa nani?
Lakini hapa sinafika. Mrefu huo. Sheikh, mimi naitwa Juma Saidi Muhammad Kipaila.
Juma Saidi Muhammad Kibarila.
Yeah.
Na wewe pia ni dalali?
Mimi ni dalali, pia mimi ni dereva taxi, sema gari yangu mtu kachua kidogo katoka hapa.
Aha.
Naam.
Sheikh hapo
Mimi naitwa Salum Sefu Matimbwa.
Salum Sefu.
Matimbwa.
Wewe hapo unajishughulisha na nini?
Na mimi ni dalali hapa.
Wewe pia ni dalali. Hapo mtu akitaka chumba ni shilingi ngapi?
Chumba hapa nategemea unachokitaka. Kuna 30,000, 25,000, 60,000, 70,000.
25,000 choo ndani unapata.
Ah, huwezi kupata choo ndani.
Hicho choo nje hicho.
25. Iko choo nje hicho.
70,000 ndio choo ndani.
Iko naamka tunaenda chooni.
Na hizi story ambazo zinasema kwamba wao madalali ndio wanazidisha bei ya vyumba ni kweli au wanawasingizia?
Hapana, wanatusingizia.
Wanawasingizia.
Wanatusingizia.
So labda unaweza ukafika kwenye nyumba ya mtu ukaikuta hii chumba hiki mwenyewe anataka shilingi 25,000, lakini ukakiangalia ukamwambia nakuletea mteja wa shilingi 40,000.
Hapana.
Kuna ile asilimia ile ya mwezi ile.
Hapana, hamna kitu kama hicho.
Sio kweli kwamba nyinyi ndio mnatupandishia bei ya vyumba?
Sio kweli, sio kweli, sio.
Watu tunawasingizia.
Mnatusingizia, mnapata dhambi.
Sasa shekhe wangu, kipindi ambacho kipo hewani hapa kwa faida ya mtazamaji wetu Africa TV, kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa. Tunaulizana maswali mbalimbali yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu ameumba majini na watu kwa ajili gani?
Kumwabudia.
Majini na watu kwa ajili ya
Kumwabudia Mwenyezi Mungu.
mpaka majini. Bwana wewe unaamini hilo? Majini yameumbwa pia na yamwabudu. Kweli?
Sana kabisa.
Kweli kabisa. Majini na maabudu Mwenyezi Mungu, binadamu tunaamini tumwabudu Mwenyezi Mungu.
Ndio kazi kubwa ya Mwenyezi Mungu ambayo ameumba majini na watu,
Yote tumwabudu yeye Mwenyezi Mungu.
vyote tumwabudu yeye Mwenyezi Mungu.
Tofauti kila mtu na muda wake kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Oh. Na wewe na
Ndio hilo hilo. Mimi si ndio nilikwambia kwamba tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi.
basi hakuna jambo lingine.
Hakuna jambo lingine.
Ni kweli kabisa Mwenyezi Mungu ameumba majini na watu kwa ajili ya kumwabudia. Na je, katika kutembea kwako na kusikiliza kwako mawaidha pamoja na elimu yako uliyojaliwa kwa faida ya mtazamaji, ni nani mama wa waumini?
Mama waumi.
Sogea, jibu karibu na mic.
Mama wa waumini ni Bi Aisha. Ni mke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio mama yetu.
Ndio mama yetu. Wewe ni sawa, mama wa waumini ni Bi Aisha katika wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hapo sina uhakika, maana kujibu kitu ambacho nakaa nacho kidogo ni mtihani. Sina uhakika kwa hilo.
Na wewe shekhe wangu, mama wa waumini.
Na mimi shehe wangu alivyojibu huyu ndio ninavyojibu mimi.
Yaani ina maana hapa shekhe huyu peke yake tu ndo anajua hilo la mama wa waumini. Labda tumuulize huyu shekhe kidogo. Shekhe, salamu alaykum.
Salamu rahmatullahi taala.
Bwana, unaitwa nani bwana?
Inaitwa Bwana Umar Salum Mpenja.
Bwana Omar Salum Mpenja. Hapo wewe unajishughulisha na nini?
Hizo hizo shughuli alizokuambia mheshimiwa ndio shughuli zetu kule.
Aha, mimi mwenyewe pia ndo shughuli zangu hizo.
Masiala hayo shekhe bwana wewe.
Ndo shughuli zangu.
Sheikh, kuna kwenye TV unasema shughuli zako hizi shekhe.
Shughuli zangu nyingine hizo za nje ya kamera.
Haya, na hizi unazichapa?
Na hizo unazichapa vizuri tu.
Basi karibu na hapa.
Mashaallah, nitakuja hapo.
Haya, inshallah khairi.
Nitakuja bwana. Bwana, hebu nitajie mama wa waumini.
Inshallah. Mama wa waumini Bi Hadija.
Bi Khadija.
Naam.
Mama wa waumini Bi Khadija.
Hadija kwa sababu huyu ndio kitonzi kipenzi cha Mtume, anasema kwamba yeye Mtume ndio mpaka katika nafasi nzuri sana katika sifa zake na kumpa nafasi nzuri katika kila kitu katika mama Bi Hadija.
Bi Khadija. Mashaallah. Hapa mpaka tujue tupate uhakika, manake mimi sina uhakika kwenye hilo, ndio maana nauliza kwa faida
Kwenye hilo Basi inshallah na mimi kwa uelewa wangu ndio maana nimezungumza, sikuelewa kwa uelewa wangu mimi na sizungumzi wote wako hivyo.
kwa uelewa wako wewe.
Kwa uelewa wangu mimi najua kwamba Bi Hadija ndio mama wa waumini.
Ndio mama wa waumini. Shekhe, kwema? Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Pala.
Unaitwa Para. Nani unaitwa Para?
Ndio jina la mwa kuniita hilo.
Lakini una jina lako lingine mbali na Para.
Athmani Ali Gombela.
Sasa ilikuwaje mtu tu akaja tu akakuita wewe Para na wewe ukakubali?
Toka nasoma shule.
Toka unasoma shule. Au ulikuwa unapenda kupiga para
Nilikuwa napiga ndio mimi kupiga pala, napiga pala na nasoma shule.
Hata mimi mwenyewe wakati nasoma shule nilikuwa napenda kupiga para hivyo hivyo.
Basi wewe una bahati kwa sababu hukupata jina, kimi pata jina.
Bana wewe bana, bahati yako bana. Sema nikaenda baadaye nikaacha, ndo nikapoteza jina la Para. Maana katika swali nililoliuliza umelisikia vizuri pale?
Sikulisikia.
Maana wewe katika kupita pita kwako madrasa kusikiliza mambo ya dini yetu ya Kiislamu, unaweza kunitajia jina la mama wa waumini?
Mama wa waumini. Mama wa waumini ni Mtume. Mtume.
Ndio mama wa waumini? Huyo baba.
Ndio yeye alileta dini. Au kina Hadija kina nani wote walikuwa wake zake. Lakini yeye ndio alileta dini.
Kwa ulivyoelewa wewe.
Ninavyoelewa mimi.
Basi hapa mpaka tupate jibu sahihi. Jibu hilo bado sio sahihi. Jibu hilo sio sahihi mpaka tupate jibu sahihi. Sahihi. Ndio maana tunasema Africa TV imepita hapa. Lengo ni kupata elimu kuhusiana na masuala mbalimbali, au sio bwana?
Naam, naam.
Shekhe gani mwingine mwenye jibu tofauti? Njoo shekhe, njoo njoo. Wewe njoo wewe. Huyu vipi huyu? Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wewe unaitwa nani?
Mohamed.
Bwana Mohamed. Bwana wewe katika kuelewa kwako unaweza kuelewa jina la mama wa waumini?
Mama wa waumini.
Tajie jina lake. Waumini wa Kiislamu.
Mama hao.
Waumini wote wa Kiislamu.
Hapo hapo kidogo mtihani.
Hapo kidogo mtihani. Sheikh wewe njoo bwana. Mimi nina zawadi hapa bwana, sitaki itoke bure bure. Nikiitoa kiwepesi wepesi atasema oh bwana Mkojani ulimpanga. Bwana swali umelisikia shekhe?
Sijalisikia.
Bwana nitajie jina la mama wa waumini wa Kiislamu.
Sasa mimi
Wewe sio Muislamu. Basi karibu katika Uislamu shekhe wangu. Bado una nafasi mufti. Karibu sana bwana. Ikikupendeza karibu bwana. Sawa mwalimu. Yuko wapi shekhe mwingine? Mashehe tunakimbiana. Yaani ukigeuka shekhe kakukimbia. Njoo mufti. Huyo shekhe kabisa huyo anaonekana. Huyo kasoma mpaka chuo kimemwangukia. Shekhe njoo, shekhe njoo, njoo shekhe wangu. Yule bwana shekhe kabisa. Asalamu alaykum.
Salama, vipi hali?
Safi bwana. Mimi naitwa Mkojani bin Darwish, wewe unaitwa nani?
Naitwa Abilai Hussein.
Unaitwa?
Abilai Hussein.
Abilal Hussein. Unaweza kunitajia mama wa waumini wa Kiislamu?
Hapana.
Eh?
Sifahamu.
Je, kusikia kokote?
Hamna, nimesahau tu.
Umesahau.
Nimesahau.
Sasa nitakuwa ukumbuke shekhe wangu kupitia Africa TV. Ukipata muda unakaa nyumbani unajifundisha pale, unaangalia, unapata mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu, kwa sababu muda wa kwenda madrasa sasa hivi huna kwa ajili ya kutafuta riziki, si umeona bwana?
Ndio.
Kwa hiyo ule muda ukirudi nyumbani basi Unaangalia angalia, ukitoka kuangalia kina Mayere kidogo na unakuja kuna unaangalia kidogo, au sio bwana?
Basi sawa sawa.
Sheikh, mimi narudi kwako bwana. Wewe uliniambiaje vile mwanzo?
Nimesema Bi Aisha.
Bi Aisha. Sheikh akasema bi.
Ah, nikasema mimi sina uhakika.
Wewe bwana ulisema bi nani?
Na mimi ni jibu la kujibu bwana.
Ah, bado hauna uhakika. Bi Aisha. Mimi naona zawadi yangu ni iache hapa. Kuna shekhe mwingine kaja? Na umepata jibu? Hebu njoo shekhe wangu bwana, njoo tugee kidogo katika hiyo elimu uliyokuwa nayo shekhe wangu. Asalamu alaykum.
Salam kwema.
Salamu, hali yako?
Akheri.
Wewe unaitwa nani bwana?
Mfindi Juma Mfindi.
Pindi Juma Mpindi. Bwana, kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa, kinahusiana na masuala mazima ya dini ya Kiislamu, na swali ambalo liko ubaoni linasema, nitajie jina la mama wa waumini wa Kiislamu. Wa waumini wa Kiislamu.
Mama wa waumini wa Kiislamu. Mama wa waumini wa Kiislamu. Yaani ni wataje ama ni mtaje?
Wewe unavyoona sasa, hilo ni swali umtaje, uwataje, wewe kwa uelewa wako.
Wake zake Mtume.
Wake zake Mtume. Wake zake Mtume.
Mtume.
Bana, lete zawadi bana. Ni wake zake Mtume. Bwana inshallah bwana, ilikuwa ya kwako hii bwana. Shukrani sana ndugu zangu. Hebu ivae tuone, ivae tuone, ivae tuone. Jibu ni kwamba mama wa waumini wa Waislamu ni wake zake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa miongoni mwao. Sogea huku mbele shaka wangu. Ndio mambo ya riziki haya.
Naam, naam.
Ndio riziki ilivyo hivyo shehe wangu.
Naam, naam.
Umetukuta hapa swali linatutoa jasho hapa. Umekuja mwishoni kabisa shehe wangu, umeondoka nayo t-shirt hiyo.
Naam, naam.
Na hiyo hata kama umebahatika kuoa.
Naam, nimeoa.
Umeshaoa? Sasa ukitaka kuongeza mke wa pili ukienda nao na kupunguzia mahari.
Inshallah.
Inshallah shehe wangu, Mungu akufanyie wepesi. Bwana, sina la ziada kutoka maeneo haya ya Mbagala. Ni mimi Mkojani bin Darweshi Tarabushi Kifaru. Kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa. Usikose kutazama Africa TV, muongozo wa maisha. Tunavyosema muongozo wa maisha, utajifunza vitu mbalimbali vinavyohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Huu ndio muda wa kujifunza sasa, ukiwa na afya njema na akili timamu. Insha Allah tukutane siku nyingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Jamani, alamsiki. Siku mwema. Chandimu yuko nyumbani.
TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro.
Africa TV2.